أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي. فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني وأكن من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Naomba huyo kule niliposoma kila Jumanne kuwe kuna list, kila mtu mmoja hapa asome. Jumanne ya mwaka mzima, kila mtu atazame ule aliosoma. Maanake unaona wengine hapa walikuwa waghani, ni chance tu hawajapewa kusoma nao. Kwa hivyo naomba inshallah kuwe kuna list ile wiki ijayo julikana fulani ndio yasoma practice kabisa. Ikifika Jumanne ingia pale naye wiki.
صدق الله العلي العظيم وبلغ نبيه الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. الحمد لله والحمد دائما لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت Wama tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Wa yaqulu ta'ala fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Maashara almuslimin, tukiwa tuiendeleza darsa yetu ya kila Jumanne, tukiwa tumediriki mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, na ndani ya mwezi kama hunu, kama tunavyofahamu ni kwamba anasomwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani yatuambia lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa Mwenyezi Mungu sisi twataka kuiga kutoka kwa Mtume Muhammad, na ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba kiigizo chetu chema ikiwa twataka kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu ni lazima tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kumuiga mpaka tumsome tumfahamu, ndipo tuweze kumuiga, ndipo tuweze kufaulu. Leo tutaangalia moja katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa akhlaqi alizojipamba nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sifa ya afu, sifa ya kusamehe, sifa ambayo leo miongoni mwetu sisi ummati Muhammad hakuna kwetu sisi. Ni sifa ambayo kwamba mimi na wewe ni kama inavyotuambia Qur'ani, wa qalilum ma, wachache katika wao. Lakini tujifundishe sifa hii ili tukiondoka na hapa basi tuweze kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani yatuambia khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Qur'ani yamwambia Bwana Mtume, Qur'ani yatuambia mimi na wewe kwamba ikiwa twahitaji kuishi katika ulimwengu hunu, ikiwa twaishi katika maisha ya dunia, basi ni lazima tuishi kwa mambo matatu. Katika maisha yetu ni lazima tuishi kwa haya mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu amemfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia khudhil afwa, kuwa ni mwenye kusamehe wakati wowote, yoyote anayekukosea, khudhil afwa anhu, msamehe, usiwe ni mwenye kulipiza. Kisha kusamehe kule sio kusamehe lakini baadaye ukila ukimuona wakumbuka asema, ah, fulani yule lau nimemsamehe tu. Khudhil afwa, ukisamehe wasfah, Futa kabisa katika moyo, yani usikumbuke kabisa kile ambacho kimepita kati yako wewe na yule ndugu yako ambaye kwamba mlikosana na yule mwenzako ambao wewe ulichukua kumsamehe. Hili ndiyo jambo la kwanza ambalo twahitajika kuishi nalo katika maisha ya ulimwengu kama haya. Wa'mur bil urfi. Kisha jambo la pili ambalo Muislamu atakiwa kuishi nalo katika ulimwengu huu, na Qur'ani imemfundisha Bwana Mtume Muhammad, na ndiyo leo twamsoma Bwana Mtume Muhammad ili na mimi na wewe tukiondoka hapa tuwe tumeiga. Basi yamwambia wa'mur bil urfi, amrisha mambo mema, amrisha mambo mema. Ukiona watu wawili wateta, wewe kuwa ni mmoja wa kusuluhisha. Ukiona ndugu na ndugu hawaongei, wa'mur bil urfi, huwa ni mwenye kuwapatanisha. Umekwenda mahala umeona watu wamekaa wanaongea, hakuna jambo ambalo lamridhi Mola, wa'mur bil urfi. Ni mabaraza mangapi leo yanayokaliwa ndani yake hakuna amru bil ma'ruf? Mimi na wewe twaketi, tushachukua jambo hili la amru bil ma'rufi katika baraza kama lile? Hakuna. Kwa hivyo lazima mimi na wewe kama Waislamu tunapoishi katika ulimwengu huu, tunapoishi ala wajhi al-ardhi, basi haya mambo ambayo twayaeleza lazima kama Muislamu tuwe nayo. Wa'mur bil urf. Jambo la tatu, wa'arid 'anil jahilin. Qur'ani yamwambia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamfundisha Bwana Mtume kwamba wa'arid 'anil jahilin, epukana kukaa na watu wasokuwa na maadili, epukana na watu wajinga, usikae karibu, usikae pamoja na watu ambao maadili yao yameporomoka. Leo malasafi shadid, utakuta mabaraza mengi ambayo yakaliwa ndani yake hakuna maendeleo, ndani yake hakuna amru bil ma'ruf. Hebu tizama, we tembea usubuhi, utakuta mahala fulani kuna kibaraza, nenda kajisogeze ukae, alafu utasikiliza yale yanayozungumzwa, kama kuna amri bil maarufi pale mahala. Alikuja bwana mmoja akaangalia maeneo haya yetu ya pwani. Katika mzunguko wake wa pwani kama hini, amekuta akhlaki zetu zimeporomoka, kwa sababu huyu bwana alitembea katika mabaraza yetu sisi Waislamu tunaosema sisi ni ummati Muhammad. Kila akienda hapa hakuna faida yoyote, hapa hakuna faida yoyote. Akaondoka akaenda akapata kundi la wasokuwa sisi Waislamu, akajisogeza karibu. Wale mabwana wakawa wazungumza maneno ambayo yale ndiyo yalikuwa sisi kama wapwani twatakiwa tuwe nayo. Watu wamekaa katika kibaraza wasema kwamba baada ya miaka 10 au miaka 5 au miaka 20 pwani itakuwa ina maendeleo. Je, sisi tufanye nini?
Wacha tujiandae kwa ajili ya kuyakabili maendeleo kama yale. Sisi wa pwani akili zetu finyu. Hakuna alofikiria kwamba baada ya miaka 10 kutakuwa na maendeleo, mimi wacha nijiandae kuyakabili maendeleo kama yale. Wa a'rid anil jahilin. Kwa hivyo Muislamu anapoishi katika ulimwengu lazima aishi katika hali hizi tatu. Haya ni mambo ni lazima, si khiari. Lazima mimi na wewe tuishi nayo. Khudhil afwa, uwe ni mwenye kusamehe. Ukiangalia tu kwa mtazamo mdogo, leo ni wangapi ambao kwamba ndani ya majumba yetu twaishi, lakini ndugu na ndugu hawaongei, mtoto na baba hawaongei. Ile afu iko wapi? Hakuna. Amru bil ma'ruf iko wapi? Hawa ndio watu wanaotakaniwa wapatanishwe, lakini hakuna. Ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, sil man qata'ak. Kuyaeleza haya mambo tuliyoyaeleza huku mbele, asema sil man qata'ak, muunge alokukata, yule ambaye yeye hataki kuongea na wewe, wewe kuwa ni mwenye kumsamehe. Ndipo kila ukimsoma Bwana Mtume Muhammad utakuta yeye saa nyingine ndiye alokosewa, lakini Bwana Mtume Muhammad anakuwa yeye ndiye anayeomba msamaha. Moja katika tabia alokuwa nayo Mtume ni kwamba yeye aweza kukosewa, mtu aje amfanyie vitimbi, amkosee namna atakavyomkosea, kisha Mtume amwambie, bwana samahani, mimi naye taliweza. Sisi wanafunzi tu pale madarasani tunapokaa, ule mwenzako akikwekea goti kidogo hivi ngumi ishashoropoka. Ile khudhi la afwa iko wapi? Yule naye ashashopoa ya kwake. Lazima tuwe na afu. Amekupandisha mguu, mwambie kistaarabu, bana, kidogo anumiza. Ile rahma pia ipatikane ndani ya majlis kama yale. Na hata kama amekupiga basi na wewe usiinue mkono. Khudhil afwa wa'mur bil urf, kisha mwambie bana, nimekusamehe, umempiga lakini nimekusamehe. Alafu bana, ni makosa, watu hawapigani. Wa'mur bil urf wa'rid 'anil jahilin. Ukimwona mtu sasa maadili yake sio, epukana naye. Tumesema silman qata, muunge yule ambaye yeye amekukata. Wa a'ti man haramak, ikiwa mtu amekataa kukupa chake, wewe ukipata mpe, hata kama ni kiongozi yeye amekataa, aje hapa gavana alipe, atoe pesa zake, kisha mimi asinipe. Natakiwa mimi nikipata nende nikampe, mwambie bwana shika. Ye hakunipa lakini mimi nimpe. Kwa hivyo na wewe unga, mpe yule ambaye amekunyima. Wa'af amman dhalama, na umsamehe yule ambaye amekudhulumu. Mtu ankuja amekunyang'anya kitu chako, msamehe. Ikiwa hakukurudishia, pengine mtasumbuana, basi samehe. Haina haja kusumbuana, mbona msumbuane? Wa'fu amman dhalama. Haya ni mambo ambayo sisi kama Waislamu twatakiwa kumsoma Bwana Mtume na tumjue na tumuige.
Abdullah ibn Amr ibn al-As asema alipoulizwa kuhusiana na mambo haya, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifiwa hata katika kutubu zilizotangulia. Miongoni mwa sifa alizosifiwa nazo ni hii, ni alafu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisifiwa hata katika Injili, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Haya ni mambo ambayo ndani ya Qur'ani yapo, na katika Injili akasifiwa akiambiwa wa hirzan lil ummiyina, ni kinga kwa watu wasiojua kusoma. Anta abdi wa rasuli samaituka almutawakkilu laysa bifadhin, wewe ni mja wangu, wewe ni mtume wangu. Hizi ni sifa zilizomo ndani ya nini? Injili. Samaituka almutawakkil, nimekuita kwamba wewe ni mwenye kumtegemea Mola sana. Laisa bifadhin, wewe Muhammad sio shupavu, wewe Muhammad sio mtu jabbar. Laisa bifadhin wala ghalidhin, wala wewe sio mtu mwenye moyo mgumu. Wala sakhabin fil aswaq, wala si mwenye kupiga piga makelele sokoni. Wewe si mtu wa makelele makelele sokoni. Wala yadfa'u bisayiati sayyi'a, angalia Bwana Mtume Muhammad, walakin ya'fu wa yaghfir. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Mtume asifiwa ndani ya Injili na ndani ya Qur'ani akiambiwa laisa bifadhin, we Muhammad sio mtu shupavu, sio mtu jabbar, wala ghalidh, wala si mtu mgumu wa moyo. Ndipo unapoisoma Qur'ani yamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikimwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, umekuwa ni laini. Ndipo unapomsoma al-Imamu Busiri anasema kazahari fi tarafin walbadri fi sharafin wadahari fi himami. Kazahari fi tarafin, ni kama ua ule ulaini alosifiwa nao Bwana Mtume Muhammad, ni kama lile ua unapolishika ua la waridi utaliona ni laini. Ndizo sifa za Bwana Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa ni mlaini, yani umekuwa si mtu ambaye ni wa kulipiza, si mtu mjeuri. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, lau Muhammad ungekuwa fadhan, ni mtu mshupavu, ghalidha alqalbi, ukawa ni mtu moyo wako mgumu, hausikii, hauelewi, lamfaddu min hauli, wote wangelikimbia, hakuna angeliamini, hakuna angelikubali kusilimu. Lakini ulipokuwa sifa hizi unazo, ndipo ukawapata watu wamejazana kwako wewe Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, na watakie msamaha, washawiruhum fil amr, na washauri katika mambo. Angalia, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Sifa zilizosifiwa ndani ya Injili ndizo sifa zilizomo katika Qur'ani. Huyo ndio Mtume Muhammad atwambia wala yadfa'u bisayiati sayyi'a. Mtume Muhammad hana tabia ya kulipiza ovu kwa ovu. Ndipo yule mbedui mmoja Alikuja akamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa wako njiani, mara akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kishale chake. Alipomshika akakivuta kwa nguvu, kukishika na kukivuta, alama ikakaa kwenye shingo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwangalia tu. Pale kando alikuwepo wako masahaba, lakini hakuwa na haraka, hakuna alokuwa na haraka ya kumsumbua. Mtume Muhammad akashikwa makola, amwambia nipe katika mali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alokupa, nipe nipe nipe. Mwangalia, kisha akawaamrisha maswahaba, mpe kilichoko, akapawa. Huyu bwana akaondoka, akawa anafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hangeliweza kumlipiza. Kisha Mtume akamuita, njoo, mbona ulifanya hivi? Amwambia, naam, nilifanya hivi kwa makusudi, kwa sababu nilisoma katika vitabu vilivyotangulia kwamba wewe ni mtu ambaye hulipizi ovu kwa ovu. Nikajua nikifanya hivi hutonifanya lolote, ndio maana nikaja nikakushika kwa nguvu na ukanipa, kwa sababu najua kwamba hutonifanya kitu, wewe ni mtume. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwa ni mwenye kumlipiza kisasi wala hakumshika matai kama alivyomshika yeye, bali alimsamehe. Huyo ndio Mtume. Mtume Muhammad katika sifa alizokuwa nazo ni kwamba hii ni sifa ya afu, alikuwa ni sifa yake kubwa sana, kiasi kwamba ilimnyanyua daraja, ikamuweka daraja ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ajmalun nasi safhan, alikuwa ni mzuri wa watu katika kusamehe na kufuta yale ambayo kwamba anayapata. Yatalaqa min qaumihi al-adha al-mu'lima fayu'rid an talwimihim, anapata matatizo, udhia. Soma katika siyar utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameudhiwa. Msome Abu Jahl, alikuwa akibeba takataka na kuja kumwekea katika nyumba ya Mtume, akibeba uchafu akija kumwekea Mtume ikiwa anaswali. Lakini Mtume Muhammad alimfanya nini? Hakumfanya lolote. Yaafu wa yasfa. Ndipo katika adabu ambazo Qur'ani imemfundisha Bwana Mtume Muhammad ni kwamba fasfah safha aljamil, samehe, kusamehe kuliko kuwa kuzuri. Inna rabbaka huwa alkhallaqul alim. Upande mwingine Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad akimfundisha kwamba fasfah anhum wa qul salam fasawfa ya'lamun. Wale ambao ni wajinga hawatambui, hawaelewi kinachoendelea, fasfah anhum, wasamehe, faqul salam, mwambie amani, muna amani, pokeeni amani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasawfa ya'lamun, iko siku watakuja kujua kwa nini wamesamehewa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kusamehe mpaka wasokuwa Waislamu, yani msamaha wake umeenea kwa watu wote.
Ndipo unapokuja katika maudhi alokuwa akiyapata Mtume Muhammad. Hakuna watu walokuwa wakimuudhi Mtume Muhammad kama Mayahudi. Hakuna mtu korofi katika ulimwengu kama Yahudi. Yahudi ni mtu mwingine mbaya sana. Yahudi ni jitu korofi ambalo halielewi, halisikii, hafahamu. Haja yake ni ukorofi basi. Kisha akirudi chini chini akijieleza kwamba yeye ni mtu mwema. Ndipo utakuta leo, angalia sehemu za watu wanazopigana. Ukija ukiangalia vita vile vinachochewa ni Myahudi. Chunguza Iran, utakuta anayechochea pale Myahudi. Nenda maeneo ya Iraki, anayechochea Myahudi. Angalia eneo zinazopiganwa zote, utakuta anayechochea, mchochezi mkubwa ni Myahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Angalia adabu anazofundishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi na wewe, haya ndiyo tunayoyasoma leo ili tuyaige. Licha ya kwamba Myahudi ni mtu ambaye ana vitimbi, ana kila aina ya njama zenye ukorofi, ana kila aina ya ukorofi, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, la tazalu, hutowacha, tattali'u ala kha'inatin minhum, kuzipata, kuziona khiana zinazotoka kwa hawa Mayahudi, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu amwambia nini? Fa'af anhum, wasamehe, wasfa, kisha ufute, usiweke katika moyo. Wasamehe na uyafute kabisa ndani ya moyo wako, yani uiondoe kabisa, usiyakumbuke. Sio kwamba umemsamehe kisha baadaye ukija ukipiga kona ukimuona sema ah, ule lakini nimemsamehe tu, nimemsamehe tu basi. Futa, samehe na ufute na uondoshe katika moyo. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mola awapenda wale wenye kutenda wema. Hawa wenye tabia hini Mola yuwapenda. Ndipo kikumbuka moja katika vitimbi vya Kiyahudi, siku moja katika kabila la Bani Nadhiri aliondoka bwana mmoja katika Myahudi akenda katika moja ya makabila ya Kiyahudi mengineo yalokuwa ndani ya mji wa Madina, akenda akafanya ukorofi akaua kule. Baada ya kuua, wale wakaja kwa Mtume Muhammad wakamwambia, ya Muhammad, kuna mmoja katika watu wako amekuja kule kwetu akavamia na akaua, kwa hivyo ni lazima ulipe dia. Kaambia sawa, kwa kuwa ni mmoja katika watu wangu na mimi nitafanya nini? Nitashirikiana naye katika kulipa, lakini huyu ana watu wake, ngoja nende nikawape habari, kisha tutashirikiana katika jambo kama hili. Wale wakaridhia, wakarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda paka kwa Banu Nadhiri, akawaeleza kwamba bana, kuna mtu wenu alikwenda akafanya kadha wa kadha wa kadha, na hivi yeye ni katika watu wangu, kwa hivyo twahitajika nyinyi wazazi wake na mimi tusimame Tuweze kushirikiana tumlipie fidia mtu kama huyu. Akamwambia sawa, tumekusikia, nenda njoo siku fulani, ukija sisi tutakuwa tumeandaa, ni tutaketi chini tuangalie wewe utatoa kiwango gani na sisi tutatoa kiwango gani, ili tuweze kumkomboa ndugu yetu kama huyu. Mtume akarudi baadaye akaja. Mtume alipokuja wakamweka katika jumba lao lenye kufanyiwa mitingi, wakamweka karibu na ukutani, na juu kulikuwa kuko wazi mahala ambapo ukiporomoshwa kitu kitamwangukia. Wale mabwana wakaenda kamwambia Muhammad, keti hapa, subiri kidogo. Angalia kwamba Yahudi ni jitu korofi, tayari washapanga njama. Kuna jiwe kubwa limeandaliwa, lipandishwe, liwekwe kule juu, alafu lisukumwe lijiangukie, ili likianguka litampiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watasema ni jiwe tu limemwangukia akafariki. Basi pale pale baada ya wale mabwana kutoka na kuenda kule, wakawaambia wale vijana, haya lipandisheni. Jibril alayhi salatu wassalam akashuka haraka sana, akamwambia Muhammad, toka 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 toka, hapo ulipokaa kuna jambo limeandaliwa kwa sababu yako, ondoka haraka sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaonekana ashoropoka mbio. Walokuwa pale karibu naye, Muhammad, kuna nini? Mbona hukai? Mbia, subirini, nitawaambia kuna nini. Keti keti Muhammad, anambia subirini. Hivi nyinyi mtu wenu aondoke hapa ende akaue, nimekuja tukae tushirikiane, nyinyi mwapanga njama za kuniua mkidhania kwamba sitoyajua. Nyinyi Mayahudi ni watu wabaya sana. Mtume Muhammad akaondoka, ikawa amewaacha wao pale. Hizi ndiyo njama na ndiyo hali wanayokuwa nao Mayahudi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia, la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, lakini fa'af anhum wasfah. Licha ya njama zote, fa'fu anhum, wasamehe, chana na wao. Haturudi mimi na wewe. Huyu ni Myahudi. Leo twapiganishwa na Myahudi, twapigana sisi kwa sisi Waislamu. Alafu iko wapi? Leo Myahudi anaweza kuja hapa akamuingiza maneno huyu hapa we, akimaliza akaenda kwa yule akamuingiza maneno, tukaja tukapigana. Kisha yeye akaa pale kando acheka, afurahi. Alafu baadaye anarudi anakwambia, bana, mimi nitawasuluhisha, lakini kwa mkataba, msaini hapa. Hizi ndio njama za Kiyahudi. Kwa hivyo na mimi na wewe, Qur'ani kama hii yatuambia maneno haya, la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Lakini mwisho tuambiwa nini? Fa'fu anhum wasfah, tuwasamehe. Hizi ndio hali ambazo zilizoko. Licha ya haya yote, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume kwamba awasamehe. Hadithi iliyopokelewa na Usama ibn Zaid asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu ya'afuna 'anil mushrikina wa ahli alkitab kama amarahumullahu wayasbiruna ala adha, kwamba Mtume Muhammad alikuwa yeye na masahaba zake wakisubiri, wakiwasamehe wale makafiri na wale ahlul kitab, Mayahudi walokuwa ni ahlul kitab, kama alivyoamrisha Mola. Utakuta tabia kama hii ni tunayoizungumza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikiwasamehe Mayahudi kama hawa. Mtume Muhammad alikuwa na jirani yake ambaye ni Myahudi, sio Muislamu. Huyu Myahudi siku zote yeye apanga njama za kumdhuru Mtume Muhammad, siku zote apanga njama za kumuudhi Mtume, siku zote akili yake, fikra zake, nitamuudhi kwa namna gani Muhammad. Huyu ndiyo Mtume, hawa ndio Mayahudi. Ikawa hakuna wakati wa kuweza kupata kumdhuru na kumuudhi Mtume Muhammad ila ni wakati wa usiku. Basi huyu bwana kila inapoingia usiku alikuwa na tabia hii, alikuwa anachukua uchafu, matumbo yale yanayonuka kichinjioni, chafu ule, choo cha wanyama, anakuja anaweka katika nyumba ya Mtume, kuja anaweka pale mlangoni. Sasa Mtume afanye nini? Amfukuze? Mtume afanye nini? Achukue uchafu ule amwekee mlangoni kwake? Mtume afanye nini? Amwadhibu? Alikuwa hawezi kumwitia masahaba zake awambie, bana, mmuona huyu jirani yangu ameniwekea uchafu. Saidna Umar ndio akwambia hivyo, kichwa chako ni halali yake, sekunde ni nyingi, kichwa kimeenda. Lakini angalia Mtume Muhammad anaamka, akifika mlangoni akiona uchafu ule anacheka, alafu anauchukua na kwenda anautupa. Ndio hadithi ndogo mnayoisoma. Mtume anasema izilil adha an tariqil muslimin, ondoa udhia, sio uchukua urudishe. Leo sisi Waislamu ndio wa kwanza nambari moja kuweka takataka katika njia, ndio wa kwanza tunaotupiana takataka kwa majirani. Lakini Mtume Muhammad yeye ameuona uchafu ule, kisha anafurahi na anaondoa uchafu ule, kisha hauweki kwa yule jirani yake, yeye ndo utupa kabisa. Ingekuwa ni mimi na wewe tungeuchukua twende tukautupe ndani ya nyumba yake. Yamekuwekea mlangoni, wewe utupa ndani ya sitting room kule. Na unamwambia kabisa, na mara nyingine nitakuja kutupia kitandani. Ndio sisi. Lakini angalia Mtume Muhammad, na licha ya hayo yote anarudi anamwambia, mimi nimekusamehe. Huyo ndio Mtume Muhammad. Anarudi anamwambia yule Myahudi, nimekusamehe kwa kitendo ulichokifanya jana. Mpaka yule Myahudi ashangaa, hivi mimi ndo nani aliyomwambia kama mimi ndo nimeweka? Ni mtume huyu. Hizi ndio akhlaqi alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani haikuacha kumuelezea Mtume Muhammad, kumwambia wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, utasikia tena usikie kutokana na wale walopewa vitabu ahlul kitab, kutokana na Mayahudi utasikia mambo ambayo hujawahi yasikia mengine. Na leo ndivyo alivyo, adhan kathira, maudhia mengi, lakini yote fa'fu anhum, wasamehe hivyo hivyo. Kwengine Mwenyezi Mungu anasema wadda kathirun min ahli alkitab an yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran, Wanatamani kwamba hawa ahlul kitab, hawa wa mabwana ambao sio Waislamu, watamani nyinyi mliokuwa Waislamu wamrudishe katika hali isiyokuwa ya Uislamu. Yale wanayoyaona kwenu nyinyi Waislamu watamani murudi muwe ni makafiri. Yote ni kwa sababu gani? Hasadan, kwa sababu ya uhasidi. Tena si kwamba eti hawajui, ni kusudi, ni uhasidi tu basi tu. Mbona Mtume atokane na kwa nini? Hizo ndio hali zilizoko. Miongoni mwa tabia aliyokuwa nayo Mtume ni kwamba alikisamehe mtu yoyote. Hadithi iliyopokelewa na Usama ibn Zaid anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda katika punda, akawa amevaa kishali chake, kisha nyuma ya yule punda aliyokuwa amepanda Mtume amembeba Usama, amembeba nani? Usama. Wakati huo walikuwa wanamzuru Saad, waenda kumwangalia Saad ibn Ubada, alikuwa ni mgonjwa. Basi katika njia kama ile walipokuwa wakitembea, wakenda wakafika mahala ambapo kuna watu wamekaa wafanya ibada zao za kumwabudu masanamu. Ndani ya grupu la watu kama wale, ndani yake yuko Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu msome vizuri katika sera, utamjua sera yake. Korofi, jitu halielewi, jitu nafiki kubwa. Ayuko ndani ya grupu kama ile, na ndani ya grupu kama ile ile yuko Abdullah ibn Rawah. Huyu naye msome tarehe yake, utamjua ni mtu, ni mwanachuoni wa kisawasawa. Basi Mtume Muhammad alipofika pale, sauti ya mnyama kama yule imesikika, Mtume akashuka, akawaona hali wanazozifanya, akawaambia, bana nyinyi, akaanza kuwalingania. Katika hali ile ya kuwalingania, Abdullah ibn Ubay kwanza alifanya ile kama kugeuza yake, kama kuguna vile, yani kana kwamba sasa umekuja kutueleza nini hapa. Basi Mtume Muhammad akamwambia, la, usifanyie hivyo. Baada ya hapo Mtume akaanza kuwaelezea, kuwasomea Qur'ani. Abdullah ibn Ubay ibn Salul amwambia, ikiwa haya unayozungumza ni mazuri na ni maneno yenye hikma, basi usituudhi, la tuudhina fi majlisina, usituudhi sisi, hebu chomoka uende zako, kwa lugha zetu, usituudhi hapa, nenda zako. Na ikiwa ni maneno ya uongo, basi hatuna haja ya kusikiliza, hebu tembeza miguu. Mtume akawa anaendelea kuyasoma. Abdullah ibn Rawah akayasikia yale maneno, akamwambia, aghishna min qawlik, endelea kutusomea, fi majlisina, hebu tusomee, fa innana nuhibbu dhalik, sisi twayapenda hayo maneno yako unayosoma. Angalia watu ambao wameshatambua maneno ya Mwenyezi Mungu, sema endelea kutusomea, twayapenda hayo unayozungumza kuliko haya ya kuabudu kina Lata na Uzza. Baada ya pale watu ikawa sasa ni ushindani, mgogoro wa hali ya juu.
Mpaka watu wataka kupigana. Mtume Muhammad awaambia, "Hey jamaa, poleni, taratibuni, msipigane. Jamaa wamekuja ni ngumi sasa zimestediwa hizo, zataka kuletwa." Mtume alipoona hali imezidi, akaondoka yeye na Usama au kimoja, wakenda mpaka wakasikilia kwa nani? Saad ibn Ubada. Mtume Muhammad akamwambia, ayya Saad, alam tasma ila ma qala Abu Habab, hebu sikiliza yale Abu Habab aliyotuambia, tumewapata huko, akatwambia kwamba sisi twamuudhi na maneno yake. Saad ibn Ubada na Abdullah ibn Ubay ni watu wa kabila moja, wajuana. Angalia Saad ibn Ubada amwambia nini Mtume? Ya Rasulullah, fa'fu anhu, msamehe, achana naye, usimfuatilie kamwe. Chukua lile aliloongea wewe, jifanye hukulielewa. Hii ndio hali alokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuyapata yale matatizo. Mtume Muhammad kwa sifa hii anatuonyesha kwamba ukiwa ni bosi ndani ya nyumba kuna mambo lazima uwe nayo. Ukiwa ni mme ndani ya nyumba, kuitwa wewe ni mume wa kisawasawa mpaka uwe na mambo kama haya. Na Aisha radhiyallahu anha asema, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadiman illa an yujahida fi sabilillah wama naila minhu shay'un qattu fayantaqima min sahibihi illa an yantahika shay'un min maharimillahi ta'ala fayantaqimu lillahi azza wa jalla. Mtume aonyesha kwamba wewe kuwa ni bosi, kuitwa kwamba ni mume, ni rijal ndani ya nyumba yako, sio ni mtu wa kupiga piga. Kuna miji ya naume ikiingia ndani ya nyumba inagonga mke mpaka anasahau kwamba kuna na majirani wanasikia huko nje. Yaani akiingia ndani ya nyumba wale majirani inabidi redio zao wanazipunguza, kwa sababu wanasikiliza, kuna redio za bure huko, kwa sababu yeye anajiona kwamba ni mume. La, usome Mtume Muhammad yasema, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hajapiga kitu chochote, wala mraatan, wala hajampiga mwanamke. Hakuna siku Mtume Muhammad ameinua mkono wake akampiga mke wake. Hakuna siku Mtume Muhammad ameinua mkono wake kuchapa mtu bila ya sababu. Huyo ndio Mtume Muhammad. Licha ya kwamba ndani ya majumba kuna mengi, hawa wanawake unapoingia waweza ukatoka, ukija ukiingia ndani ya nyumba pale mlangoni ukapewa jicho wewe mwenyewe ukajisahau ukafikiria kutoka tena. Kiingia ndani ya nyumba tu angaliwa hivi mpaka ukiuliza kunani, mwambie kwani hujui? Ukijui ulichokifanya, pengine hujafanya lolote, basi tu ukapewa na ya kupewa. Lakini Mtume Muhammad ya kuonyesha kwamba fa'fu anhu, samehe, wasfa, na mfuta kabisa. Wewe jifanye kwamba hujaliona jito kama lile, jifanye kwamba yale yazungumzayo huyasikii, mwite, kaa naye chini. Ndipo napomsoma Mtume Muhammad, miongoni mwa tabia alizokuwa nazo ni kwamba Mtume Muhammad anaingia ndani ya nyumba yake, anakaa na wake zake, anacheka na wake zake, lakini inapoadhiniwa anaondoka mbio kana kwamba hajui yoyote pale. Huyo ndio Mtume. Si kwamba akiingia ndani ya nyumba asema arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Hakuna. Ndiyo qawwamuna iko, lakini sio ile tuliokuwa nayo sisi. Wala khadiman, Wala Mtume hajawahi kumpiga. Msome Anas bin Malik asema niliweza kuishi na Mtume Muhammad miaka 10. Hakuna siku Mtume alinichapa, hakuna siku Mtume aliwahi kuniuliza, ya Anas, mbona hukufanya hiki, mbona umefanya hivi? Huyo ndio Mtume Muhammad. Lakini sisi fanyikazi aingia leo, wamwajiri leo, akivunja kikombe asipopata kofi ni salama, basi mshahara, kofi liko kwenye mshahara huko. Asipopigwa kofi, kofi liko kwenye mshahara, atakatiwa mshahara. Lakini msome Mtume huyo, hajawahi kumpiga wala kumtolea maneno ya ukali mfanyakazi. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawahi kupata udhia akaudhiwa akawa ni mwenye kulipiza, akawa ni mwenye kumtesa yule aliyomuudhi. La, Mtume alikuwa hafanyi hivyo, isipokuwa kupigana kwa Mtume ni vitani, aljihad fi sabilillah. Hiyo ndio vita anapigana Mtume, lakini si nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapo isoma seira ya Mtume katika kusamehe, tuwasome akiwa pamoja na watu wa Thaqif. Alikwenda sehemu za Thaqif kwenda kutafuta hali ya kufanya dawa, lakini aloyapata kule ni matatizo. Hadithi iliyopokelewa na Urwa ibn Zubairi asema anna Aisha zawja nabii sallallahu alaihi wasallam hadathathu, alikwenda kwa mke wake Mtume akamuuliza, na Aisha akawa anamuelezea kwamba siku moja na Aisha alimuuliza Mtume swali hili, je, kuna siku ambayo ilikuwa ni ngumu kushinda siku ya vita vya Uhud ya Rasulullah? Mtume akamwambia, ikiwa kuna siku ambayo nilipata matatizo, wachana na Uhud, kuna matatizo niliyopata kwa jamaa zako watu wa Thaqif, hayo ni matatizo makubwa sana. Wakati mimi nimekwenda kujielezea, kuambia, asema nilipofika maeneo yale nikakutana na bwana mmoja akiitwa Ibn Abdi Yalila Ibn Kulala. Asema huyu bwana nilipomuelezea mimi namwambia assalamu alaikum, huyu bwana niangalia, yani bwana mimi ni Rasulullah, aniangalia, hanijibu lolote. Na hakuna mtu anayetia dhiki kama mtu wewe waongea naye yeye akuangalia tu, hata hakujibu. Sasa Mtume kila akizungumza huyu bwana amwangalia tu, hamjibu, haongei lolote. Mtume akaingia dhiki, akaondoka. Katika njia yake akafika mara akafikia mahala akakutana na bwana mwingine. Akipatana na huyu mwingine akamwamkua, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana Rasulullah. Akamwambia stop hapo hapo ulipofikia. Ikiwa wewe ni Rasulullah, mimi si daraja yako, mimi si Rasulullah. Tafuta Rasulullah, nenda. Enda kabisa, mimi si Rasulullah. Katafute Rasulullah wa kuongea naye, mimi si daraja yako. La. Hapa tukute kisa kimoja cha Juha. Juha siku moja akifua, alikuja bwana akamwangalia Juha, akamuuliza, Juha wafua? Juha hakumjibu, akanyamaza. Juha wafua? Mpaka mara ya tatu. Yule bwana akaona Juha hamjibu, akaondoka akaenda zake. Akifika mbele kule asema, Juha siku hizi hasikii. Juha akamwambia, Toka ulipokuwa kipofu na mimi sisikii. Wewe waniona nafua kisha waniuliza nafua? Sio ni kipofu. Kwa hivyo ndio hali zilizomkuta Bwana Mtume Muhammad. Mtu wa kwanza akimuongelesha hamjibu, ndio mambo haya ya jua. Akifika wa pili amwambia, hey, sikiza bwana, hakuna hapa cha Rasulullah, mimi si Rasulullah. Tembeza, tafuta Rasulullah mwingine. Wako wengi wamejaa. Mtume Muhammad akaingia na dhiki ndani ya moyo wake, akaondoka, akawa ni mwenye kuelekea. Lakini haya yote ni kwamba hakuwachukulia, kisha akawasamehe hawa mabwana na akayafuta, akasahau kwamba hawa mabwana amekutana nao. Na tumsome Mtume Muhammad katika kusamehe, tukiwa tuko ndani ya mji wa Taif. Mtume Muhammad alipoingia Taif baada ya kukutana na hawa mabwana, akiingia Taif alichokipata sicho. Alipoingia Taif na kuelezea wale mabwana pale, wakamwangalia, mwambia wewe kuja kutuletea maneno mageni hapa, si hatuelewi. Wewe bana nenda. Akaondoka. Alipokuwa yuelekea njiani, wale mabwana wakawatuma wale wenda wazimu, wale watoto wadogo, watu wasiokuwa na akili mzuri, wamrusha mawe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa yeye na Zaid ibn Haritha. Zaid akawa humkinga Mtume na mawe mpaka Zaid akalemewa akaanguka, na mawe kama yale yakamwangukia Mtume, na yeye akapasuliwa mpaka damu. Kisoma sera utaipata, damu zikawa za mwagika pale pale. Mtume Muhammad amekaa katika kivuli, Jibrili ashuka na malaika wa jabali, amwambia Muhammad, nimetumwa kwa watu wa nimetumwa nije nikwambie Mwenyezi Mungu amemtuma malaika wa majabali, hawa mabwana walokufanyia hivi wafanye nini? Sikiza Mtume Muhammad ambia, la, wewe malaika wa majabali rudi kafanye shughuli zako. Hawa mabwana arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wa la yushriku bihi shay'a. Na wewe malaika wa majabali na Jibrili, fungeni safari, nendeni mwambieni Mola alhamdulillah, lakini natarajia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hawa hawa walionifanyia hiki kitendo, basi Mwenyezi Mungu atatoa watu ambao ni wazuri, watu ambao watamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala na watakwenda kuondosha ibada ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo sehemu ya Taif ndiyo kituo kikuu kinachotoa kilichokuwa chafanywa ibada kubwa kubwa. Leo Taif ndiyo ilotoa wanavyuoni wengi. Taif ndiyo imetoa mahufadhi wengi. Pale alipopigwa Mtume Muhammad. Leo wewe, mimi na wewe tu tutoke hapa tupige kona hili hapo, tupige vijimawe hapo, oho, watu watapata habari Mombasa mzima. Tumalizie na kisa cha Fathi Makkah, tukikidondoa dondoa tu kwa juu juu. Hakuna mahala ambapo ilikuwa ni dhiki kwa mtume kama Maka. Ndani ya miaka yote aliyoweza kuishi mtume amezaliwa Maka, amekulia Maka, akapewa utume Maka. Lakini hakuna mahala walokuwa ni wakorofi kama watu wa Maka, jamaa zake walomtoa ndani ya mji wa Maka wakamfukuza, mitingi za kumuua zilipangwa. Lakini angalia Mtume Muhammad anapewa habari kwamba utaingia Maka, utafanya ibada, utafanya lolote utakalo na utauteka mji wa Maka na hakuna mwenye kukuzuia. Mtume Muhammad anakusanya jeshi lake, anaingia Maka.
Hakuna hata Mkureishi mmoja aloweza kusimama njiani kumzuia Mtume Muhammad. Mtume anaingia Makka, anaingia katika Al-Kaaba, anavunda masanamu na anafanya tawafu zake. Makureshi wamesimama nje ya Al-Kaaba wanamwangalia Mtume Muhammad, na huku wameinamisha vichwa vyao kina Abu Jahal wakijiuliza, leo sisi mababa tumemfukuza Muhammad mji wake, leo ameingia, atatufanya nini huyu? Mtume Muhammad afanya shughuli zake, alipomaliza anasimama katika mlango wa Al-Kaaba, anawaangalia, anawauliza, ya maashara Quraysh, mumenifukuza katika mji wangu, mukaniziwia na kufanya ibada ya umra, lakini leo Mola amenijalia nimeingia ndani ya mji na mji uko katika himaya yangu, madhania nitawafanya nini? Mfano ni mdogo, ni kwamba ni mimi na wewe leo nimekuja hapa kaitisha kura za ugavana, kachukua ugavana vizuri tu, kaikalia kiti cha gavana kili wazunguka huku na huku. Sasa unawauliza watu wa Mombasa, sasa hivi Mombasa mtaniambia nini? Mimi ndio gavana, niwafanye nini? Au mwadhania leo nitawafanya nini? Ndio Mtume alivyokuwa. Leo mimi mwadhania nitawafanya nini? Wakamwambia akhun karim wabna akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu, kijana wa ndugu mkarimu, min nasabin sharifin, kutokamana na nasaba mzuri, wewe utatusamehe. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni zenu. Angalia, yaafu wa yasfa, akamwambia haya, nendeni, sina haja na nyinyi, madamu nishauchukua mji wa Maka umekuwa uko chini ya himaya yangu, haya nendeni zenu. Hii ndiyo afu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau hata tukitaka kuieleza hatutoimaliza, lakini hiki kichache chatosha. Mwenyezi Mungu ikiwa tumepata tuafikie kila la kheri na dua zenu kwa wingi. Ikiwa tumekosea, basi pale palipo na jongo Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kulirekebisha mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi